Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika mambo mengi aliyoahidi, aliahidi mambo mengi ndani ya siku 100, mnayajua kwamba hakuna mwili utazuiliwa hospitalini. Hakuna, lakini nafikiri sasa hizi hakuna mwili unazuiliwa hospitalini. CCM oye! Dr. Samia oye! Tumeamua tuwatumikie Watanzania. Lazima tupambane wote. Lakini ajenda nyingine aliyoisema ni ya bima ya afya kwa wote. Tusidharau sana vitu hivi. Tusivione kama ni vya kuongea vikapita. Tayari majaribio ya bima kwa afya imeshaanza, ndani ya siku 100 alishaanza. Sasa ile ikifika mkasikia imefika kwenye kata yenu, tarafa yenu, jitokezeni. Mmenielewa? Tusiiache hiyo fursa ya bima kwa afya kwa wote. Yaani ni msaada mkubwa sana kwa afya zetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameamua kutuokoa, ameamua kutuponya. Mheshimiwa Rais hataki Mtanzania apate shida. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hataki Mtanzania afe kwa ajili ya afya. Ndio maana amesema bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo niwasihi sana, niwaombe sana wana Bukoba vijijini, haya yote tuliyazungumza humu, basi myaweke, makatibu wetu yaandikeni, fanyeni vikao, yafikisheni huko kwa wananchi. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa alivyoendelea kuimarisha chama chetu. Hakufanya tu kwa CCM, lakini mkiangalia hata ilani ya utekelezaji 25-30 Bukoba vijijini, nafikiri mmependelewa sana. Nimezungukia leo, nimetembelea daraja la Chanyabasa. Hakika ndio daraja kubwa nadhani mkoa wa Kagera, au linafuata la Mwanza ile la Kigongo. Ile daraja lina mita 105. Mita 105 ni zaidi ya uwanja wa mpira. Linatengenezwa kwa sio chini ya bilioni 9 na kitu, na liko 90% ya utendaji, ya utekelezaji wake. Muda wowote sasa hivi tunakuwa tunapita darajani, tunavuka, tunakwenda nchi nyingine. Jamani, mpigeni makofi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpe ushirikiano. Tumsemee Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukisemee chama chetu. Haya tunayoona yanafanyika sio mambo madogo, sio pesa ndogo, ni mabilioni ya pesa. Kwa hiyo sisi wana CCM tusikae kimya.
Mimi kwa majina naitwa Julius Rweyemamu, diwani kata Rubare katika hii halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Kikao cha leo nimepokea kwanza kwa uzito wake, kwa sababu ni kikao ambacho kinaendelea kudumisha uhai wa chama, kwa sababu kimehakisi katika kutembelea miradi ambayo inatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama miradi mikuu mitatu, miradi ya ujenzi wa daraja la Kyanyabasa ambalo limefika 90%, lakini pia daraja la Karebe na daraja la Kyetema, lakini pia katika kuangalia ukaguzi wa jengo la ofisi ya wilaya ya chama. Sasa hii miradi inaakisi kwamba chama kipo kazini, na lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hizi pesa ambazo amezitoa kwa ajili ya utimilifu wa hii miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini pia na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ameweka mchango mkubwa sana katika ujenzi wa ofisi ya chama ya wilaya, na mneki wetu ambaye ni mjumbe wa NEC Taifa Mheshimiwa Karimu ambaye naye ameongeza mchango wake kwa kuweka mifuko 100 ya simenti katika ujenzi wa ofisi ya CCM wilaya. Huu ujenzi unauisha uhai wa chama kwa sababu sisi kama makada wa chama, lakini pia madiwani ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi, tunaenda kunufaika pia na hii ofisi ambayo inaenda kukamilika kujengwa kama ofisi ya wilaya ya chama. Kwa hiyo tumelipokea kwa uzito wake na tumefurahi sana, na bado tunaendelea kukipongeza chama kwa hii ratiba nzima ambayo inaendelea nayo, hii ziara ya kuendelea pia kukutana na sisi kama viongozi, lakini pia kama wajumbe katika vikao kama hivi. Tunazidi kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa hayo.
Na sisi kama viongozi lakini pia na makada wa Chama cha Mapinduzi kutambua kwamba uchaguzi mkuu ulishakwisha, kwa kama kila mtu alikuwa na kundi lake katika upande wa kura au kura za maoni, tayari imekwisha. Tusimame pamoja, tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha kwamba tunasimama kwa ajili ya kuleta maendeleo katika chama na serikali. Lakini pia baada ya kusisitiza hayo, ili inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuwa pamoja pasipokuwa na makundi, tayari tunaenda kusimama katika uchaguzi mwingine unaenda kuanza, kwa sababu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi ni kwamba mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Tunaelekea katika uchaguzi ndani ya chama mwaka 2027. Kwa hiyo hii inaendelea kutumisha kwamba tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee kukiimarisha chama chetu kikae katika misingi ya umoja, ili tuendelee kushika dola, kwa sababu lengo kubwa sana la chama chetu ni kuendelea kushika hatamu na kuendelea kushika dola.